Ambalo nataka nizungumze, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye vyeti vya wazee ambavyo wanavipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri sasa hivi kuna utaratibu ambao sio mzuri. Hii vyeti nimempigia Taridia, huyu mama mwenyekiti, imeanzia Nshamba imekuja Kasharunga. Wanachukua takwimu ya wazee ili waweze kupata vitambulisho. Ili akija kuchukua kujaza ile fomu, anakuja na cheti cha kupigia kura, lakini pili aonyeshe kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hoja yangu, hii ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi au ni wazee ambaye inasimamiwa na halmashauri? Nilikuwa nafikiri hili itoe mawasiliano na ushahidi. Jana kuna majina zaidi ya 20 wamerudishwa kwa sababu hawana kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafikiri nipate maelezo au mwenyekiti wa chama, nafikiri ushauri hili.
Tunashukuru wazee ni wazee, hatuangalii chama.
Hapa tulipo sio Wahaya peke yake, tupo makabila mengi hapa. Hapa tuna Wahaya, tuna Wanyamwezi, tuna Waha, tuna Wasukuma, tuna Watakama, tuna Wakurya, tuna Washashi, tuna Waruri, yani makabila mengi ya kanda ya Ziwa hapa, na hata nje ya kanda ya Ziwa wako hapa. Ni mzee gani kakataliwa kama sio kuzalisha kitu ambacho mtu anatafuta sababu isiyokuwa na msingi? Waulizeni akina baba, akina mama, wazee wote hao. Jamani, nadanganya?
Tulimuuliza kwamba walete wale wazee.
Hakuna mzee aliyekataliwa hata huyu. Na hata hapa haijatokea kauli ya kwamba wewe sio CCM hatukuhudumii. Hapa hakuna UCCM, hakuna Uchadema, hakuna Ukafu wala UTLP. Hakuna. Ila mtu anatengeneza mazingira ya kujilinda. Lakini wale 20 ninapozungumza mimi ni mtu hapa Kasharunga. Nimeishi Kasharunga hapa tangu mwaka 1966. Sasa ninaielewa Kasharunga mwanzo mwisho. Lakini hili halina ukweli ndani yake.
Ni mmoja tu ambaye alikuwa anataka avuruge mabaraza huru ya wazee katika kata hii. Tangu tukae mabaraza yetu huru hapa ya wazee, hatujawahi kukaa mkutano au kikao chochote na diwani wetu, na ndiye anayeyaibua ibua hiyo. Lakini tangu tuelimishwe, hatujaambiwa masuala ya kiitikadi na wanaotuletea semina za nini za wazee. Hakuna Chadema, hakuna CCM, lakini yeye anayazungusha zungusha ili kuwapaka matope tu wanayosimamia hii sekta ya nini ya mabaraza huru ngazi ya baraza la Nshamba na wilaya. Lakini si hivyo, nia ni kuwapaka matope na ili kusudi sisi wazee wa kata hii tupoteze haki yetu. Mimi ninayeongea ni katibu mkuu baraza huru la wazee kijiji Kyamyorwa. Nimekaa na viongozi ngazi ya wilaya wa baraza la wazee kutoka Nshamba, nimekaa nao kwangu, hawajatuambia masuala ya kiitikadi. Lakini leo tumeingia hapa tukaanza kusikia kwamba eti wameshitakiwa, wamelalamikiwa, na tunamgundua ni yeye. Hatujakaa naye hata mkutano mmoja, tukimwandikia barua ili tuje anakataa. Sisi mtupe haki yetu, na wale wanaotusimamia watusimamie ipatavyo.
Hakuna chama, hakuna chama, hakuna chama hapa, hakuna cha kusema huyu ni Chadema wala huyu ni CCM wala sijui ni chama gani, hakuna. Unasikia? Ila anataka kutuvurugia si wazee. Sisi tunamwambia huyo ni kama adui. Ni kama adui. Ni adui kabisa. Nakataa sisi. Sisi wazee tusipate maendeleo. Hatuna maendeleo yoyote.
Naitwa Erasto Nilamele, ni mwana Kasharunga. Lakini mimi nimesikitika sana na nimeshangaa ni kwa nini kauli hizo zimeanza kutolewa. Halafu cha msingi zaidi, diwani asubuhi tulikuwa naye hapa, hayo maswala hakuyatoa, alikuwa anaelimisha tu kwamba tusiingie kisiasa, mambo ya itikadi tuache. Tukaona sisi ni jambo geni kwamba sisi mbona hatujafika huko. Hayo yalikuwa ni maelezo yake binafsi, hata kama labda amejipanga kwa hivyo, labda kuna watu fulani alinong'ona nao akawapanga kwamba ili ije afanye hivyo ili zoezi liharibike. Kama angeuliza hapa kwamba wale wazee walioniambia kwamba kuna itikadi wako wapi, wasingepatikana. Huo ulikuwa ni ushahidi tosha. Sasa mbona hilo hakulifanya? Maana unajua ni nini, lazima unapofanya kitu kiwe na ushahidi. Alisema hivyo akiwa na maana tu yeye ya siasa, lakini sisi kwenye siasa hatupo wazee, tunahitaji msaada. Mambo ya siasa mtuondoe, sababu sisi wazee tuna magonjwa mengi, tunahitaji huduma. Sasa serikali kama imeamua na mashirika kutusaidia kwa mpango wa bure, hiyo ndio sisi tunaomba.
Lakini masuala mengine haya ya siasa sisi mtuondoe kabisa. Sisi ni wazee wenye kuhitaji matibabu, kuhitaji msaada. Sisi ni wanakasharunga, hatutaki kubuguziwa.
Sababu jana tumelipatia mwarobaini.
Mm.
Kwa hiyo nasema waendelee, wapuuze wanasiasa wa aina wa chama chochote, kwamba ukiwa chama fulani ndio utapata msaada, usipokuwa chama fulani ndio utapata msaada.
Ndio.
Lakini la jana baada ya kuwa tumelizungumza kwenye baraza la madiwani,
Mm.
na huyu jana Edmund baada ya kusimama akasema hapa hakuna hiki chama sio cha shirika hili sio la chama, wote ni kama walipata huduma, lakini baada ya kuwa limefanyiwa kazi.
Ndio. Mm. Umekuwepo kwenye siasa kwa muda mrefu, pengine haya mambo ya itikadi yakiingia kwenye shughuli za maendeleo, unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kujitokeza hapo baadaye?
Ni kutengeneza mtafaruku wa ile jamii, ni kutengeneza mtafaruku wa ile jamii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu, na nilimwandikia message mkurugenzi kwamba ni vizuri watu wakasimamia taratibu, kanuni na sheria na maelekezo.